Kabla sijaendelea, labda nikuulize swali wewe hapo. Wewe unasema internet inamilikiwa na Marekani. Nani kakwambia? Hilo swali nakuuliza, nani amekwambia wewe kuwa internet inamilikiwa na Marekani? Okay, kama tulivyoanza ni kama introduction, ni kwamba somo letu inaongelea masuala ya internet na ni nini. Ukisikia internet ni nini, nani anamiliki, imetokea wapi, je, naipataje, naishikaje, inashikika, ishikiki, yani ipoje? Maswali kibao yapo katika upande wa internet. Tukiulizana hapa tutaanza kukimbiana hapa, wengine tutacheka hapa, wengine atasema internet mbingu, wengine internet sababu mvua ukinyesha umeme ukikatika, mara nyingi internet inakatika, kwa maana inaonekana internet itakuwa ni umeme. Kila mtu anaongea lake. No, majibu yote maswali ambayo yameulizwa hapo kosa. Njoo tuangalie nini maana ya internet. Na swali nakuuliza mwanzoni ni serious, Marekani amiliki internet. Internet amilikiwe na mtu. Internet ni nini kwanza, ili tujue nani anamiliki internet. Wewe mwenyewe utaniambia nani anamiliki internet. Katika somo letu hili tutasoma vitu hivyo kama vinne au vitano. Tutasoma kitu kinaitwa kwanza kabisa introduction. Internet ni kitu gani? Pili, wewe imekufikaje? Tatu, ukisikia IP address ndio nini? Mtu anakuambia sijui IP yako nikiikamata, sijui IP yako ikionekana, sijui IP yako ndio nini? Na je, inawezekana mtu akakuhack kupitia IP? Kingine kiufupi. Kingine kuna kitu kinaitwa DNS. Ni kitu gani? Kwa watu ambao wanafanya mambo ya network, kuna kipindi wanakutana na kitu kinaitwa DHCP, ndio nini? Ukiingia ndani huko utakutana pia, unapotaka kuset mwenyewe kuna kitu kinaitwa gateway au default gateway, ndio nini? Default gateway ndio nini? Kuna submask. Hata tuangalie vitu vya msingi ambavyo vinatuhusu. Sitaangalia DNS nini, IP address nini, DHCP nini na default gateway ni nini. Ili siku nikwambia kaseti network mwenyewe usije ukaniambia si nini si nini, labda sio mfuasi wa NK Computer Training. Tunataka we more than a professional. Hata leo tuingie huko. Tuanze kwenye historia ili tujue, je, inamilikiwa imilikiwi. Ukisikia internet ni nini? Ni kitendo cha mimi kompyuta yangu kuiunganisha na kompyuta yako au simu yangu kuiunganisha na simu yako, nikituma meseji ikufike huko kwako ulipo. Kitendo cha kuunganisha zaidi ya kompyuta moja tunaita internet. Hata naambia mbona sijaelewa. Internet, kwanza uelewe nini maana ya internet, neno lenyewe sasa tulichambue, kwa sababu unapotaka kuelewa kitu kwanza elewa maana, nini maana ya kitu. Tukisema internet ni neno ambalo limeunganishwa kwa vitu viwili, kwa maneno mawili. Kwa Marekani wanaita internet, unaweza kusema internet. Kwa wanasema hivi, kuna neno limeitwa inter, alafu kuna neno limeitwa network. Ni maneno mawili yameachana. Inter maana yake anakusudia international na net maana yake ni network au network. International network, international network. Maana yake nini? Mtandao wa kimataifa. Kwa hapa tunasoma mtandao. Kwa kikuu cha msingi hapa ni nini? Tukisema kimataifa maana yake umekusanya pande zote. Kwa kidunia, yani duniani kote upo, zaidi ya taifa moja. Tanzania upo, Kenya, Uganda, sijui nchi gani, utajua mwenye nchi yako ulipo. Tunaita kimataifa. Kwa tuende kwenye mtandao. Kwa sababu neno lenyewe sahihi hapa ni mtandao, network. Nini maana mtandao? Mtandao maana yake ni hivi, hata sisi tunaongea huyu bwana ana mtandao mkubwa. Nini maana ana mtandao mkubwa? Ukisikia mtu ana mtandao mkubwa unaelewa nini? Au ndio unabaki unasikia tu unafurahi, unakubali, oh, kweli bwana mtandao. Tukikuuliza mtandao ndio nini? Unaanza kujirumaruma, angalia usije ukafungwa siku. Mtandao maana yake ni hivi, mimi nimeunganisha kitu na kitu na kitu na kitu, vile vitu vyote vipo sehemu moja, tunaita mtandao. Na ndio maana hata katika upande huu wa network sisi tunasema tunatumia kitu cha mfano wa nyuzi ya buibui, tunaita nyuzi ya buibui. Kwa sababu gani? Kwa sababu network tunaita inafanana na nyuzi ya buibui kwa sababu buibui alivyo anatanda sehemu fulani. Anatanda ile sehemu yote, anaekea nyuzi nyuzi yake. Kwa kufanya ile kila nyuzi ilipokutana pale ndo kwenye kompyuta. Kwa Mtandao, ukisikia network, maana yake kompyuta yangu mimi napoiunganisha na kompyuta yako wewe, napoiunganisha na mtu mwingine na mtu mwingine, hiyo ndio inaitwa network. Sasa tuje tukisema hivi inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, nikikuuliza hapa nani anamiliki mtandao katika mfumo huo, yaani mimi kompyuta yangu nimekwambia bwana, naomba tuunganishe, niunganishe na kompyuta yako ili kama una kitu chochote huko ili unitumie moja kwa moja, na mimi kama na kitu chochote nikutumie moja kwa moja. Inamaanisha nini hapo? Unaweza kuniambia nani anamiliki mtandao hapo? Hamna anayemiliki, ni mimi na wewe tumeshirikiana. Kwa mtandao mimi, wewe, wote tuliokuwa kwenye internet ndio internet, ndio internet ipo hivyo. Mimi, wewe na watu wengine wote ndio internet. Yaani maana yake ukosa mimi nikijitoa kwenye kompyuta yangu nikasema bwana, kwanza leo sitaki internet. Kompyuta ya sijui ofisi gani, kompyuta ya kampuni fulani, kampuni fulani, dunia, mataifa yote akajitoa kwenye internet, hamna kitu tena kinachoitwa nini? Hakitokuwepo kitu kinaitwa internet. Kwa hiyo Marekani akisema mimi nitakata mawasiliano kuja Tanzania, ina maana gani? Ina maana hivi, atakata nchi yake kupata data zinazotoka Tanzania na Tanzania itopata data kutoka Marekani, lakini haimaanishi kuwa eti amezuia Tanzania kutotumia internet. Nadhani imeeleweka eh? Hiyo imeeleweka hiyo, mpaka hapo nadhani imeeleweka. Kwa hiyo ndo internet au network, naunganisha kompyuta kwa kompyuta ili kufanya kazi. Sasa kompyuta yangu mimi ipo ndani, mimi niko nchi ya Tanzania, mbona nafika mpaka Marekani? Nafikaje? Yaani mbona mimi naiona Marekani? Hizi kompyuta zimeunganishwa vipi mpaka mimi naifika Facebook iko Marekani labda, au sijui mtandao unafika Marekani, Urusi naiona sijui Tanzania, hapa nilipo mimi Misri. Kivipi yani wewe uko ulipo sasa hivi uko Tanzania, lakini mimi unanitazama niko Misri, kivipi inakuwaje mambo haya? Sasa hapa kuna wasambazaji wakubwa wa internet, ambapo hizi kompyuta zimegawanyika. Kuna hii kompyuta kwa ya kawaida, alafu kuna kompyuta inaitwa server. Server maana yake ni kompyuta kubwa ambayo inafanya kazi ya kuconnect kompyuta zingine za chini. Kompyuta yako inahesabika kama ni kompyuta ya kawaida. Server ni kompyuta kubwa ambayo inatoa nini? Inatoa huduma kwa wengine, inaunganisha kompyuta zaidi ya 10, 20, 30 kwenye sehemu moja. Kwa maana yake mambo yenu yote mnayoyafanya yanakuwa yanakutana pale kwenye server. Kwa maana yake mimi nikija kufika kwenye ile server na uwezo wa kuwa na kompyuta zote ambazo zimeconnect kwenye ile server. Hiko kitu cha mwanzo uchukue. Kwa maana yake mimi natokaje nje kutoka hapa nilipo kwenda sijui Marekani sijui wapi, naenda kupitia server. Kompyuta yangu inafika kwenye server. Inafikaje? Kuna watu wanaitwa ISP. ISP ni kiurefu wanaita Internet Service Provider. Huyu ni nani? Ni mtu ambaye anafanya kazi ya kuunganisha au kukuunganisha wewe ambaye unajiunga na internet na masafa makubwa ya nje, ili wewe ufike kuvuka mipaka kutoka nchi yako ulipo kuelekea nje. Na tuliposema internet ni kuunganisha kompyuta yangu na kompyuta yako, ina maana hivi, ninao uwezo wa kufanya internet pasina kuwepo nini? Pasina kutumia bando, sijui niweke bando la no. Ninaweza kupata internet pasina bando, kwa sababu internet ni kiasi cha kuunganisha kompyuta fulani mbili tatu, yani zaidi ya moja. Maana yake ninao uwezo kwenye kampuni yangu nikaunganisha kompyuta zote. Sihitaji tena internet ili zile kompyuta niwasiliane nazo, kwa sababu tayari zile kompyuta zipo kwangu nazicontrol. Yani mimi naweza kuwasiliana na kompyuta yote katika zile. Ila sasa nikitaka niende Google, Google maana yake haipo kwenye kampuni yangu, pale itabidi nitumie internet. Internet nini? Maana yake itabidi nizungumze na ISP au ambao wanagawa internet ambao tunawaita sijui Airtel, sijui Celtel, sijui Vodacom, sijui Zantel, sijui na kutajia majina mengi, Tigo, sijui Halotel, ili usije ukaniambia mimi sijaelewa jamani. Hao wote kazi yao nini? Wanakutoa wewe kwenye mtandao uliopo mdogo kwenda kwenye mtandao mkubwa, na unaitwa public, ni mtandao wa ulimwengu mzima, worldwide. Okay, kwa hapo tunatoka sasa. Server kubwa zinafikwaje? Yaani sisi tunazifikaje server kubwa? Hapa tunakuja kwenye ugawaji wa internet. Internet inasambazwa na nyaya. Nikikuuliza swali wewe internet inasambazwa vipi, inawezekana ukapata tabu vile vile ukaniambia upepo sijui nini. No. Internet inasambazwa na nyaya. Nyaya zinapita wapi? Katika bahari kuu kuna minyaya imepita zaidi ya 400 ambayo inafanya kazi ya kuunganisha manchi na manchi. Yaani maana yake manchi na manchi inaunganishwa katika internet, yani inaunganishwa pamoja, maana tuseme katika internet inaunganishwa katika mtandao wa kimataifa ili nchi zote ziweze kuwasiliana. Na huko ukienda huko kuna makampuni yanafanya kazi hiyo. Mfano hata Huawei wana kampuni lao wanaita Huawei Marina, inafanya kazi ya kufanyaje? Ya kuconnect, ya kutengeneza nyaya za mabahari, lakini pia kucontrol katika upande wa internet. Lakini pia Baadaye sheria zimekuja ni kuwa watu ambao wanamiliki mitandao mikubwa kama Google, sijui Facebook, wao wanaruhusiwa pia kumiliki minyaya yao kama wao. Kwa na wao pia wapo katika mpango wa kutengeneza minyaya. Kwa njia ya mwanzo ya kusambaza internet inasambazwa kupitia nyaya, na wewe husiani nayo. Wewe kazi yako ni kuchukua tu kutoka kwa sijui Celtel, na yeye anachukua kutoka kwa wao wakubwa. Maana hao wanasambaza kupitia bahari na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio internet na inasambazwa hivyo. Njia nyingine ya pili ya kusambaza internet ni satellite. Tunatumia satellite kusambaza internet, ambapo hapa tunatumia wirelessly. Kwa kama utaweza kuifika satellite ukapata internet ya wirelessly, unaweza kutumia internet. Mwingine ananiuliza anaweza kutumia internet bure? Ina uwezo wa kutumia internet bure? Una uwezo, lakini sio njia rasmi. Kwa hatupo huko, wala usije ukaniuliza nifanyeje, sijui maana kuna mtu mwingine ukishamgusia hivyo tu tunaongelea kitu inawezekana haiwezekani, possible or not. Kwa ni possible, ni kitu ambacho kinawezekana kukifanya, maana una uwezo wa kufanyaje, wa kutumia interneti bure. Tena sasa hivi kitu kingine, kuna kitu kinaitwa IP address. Ndio nini? Ukisikia IP address ndio nini? Najua mwingine anauliza kwani internet hii hatupati hata historia ya kiufupi? Najua maswali yao yapo. Sababu ya msingi, hamna mtu ambaye ametengeneza internet. Kitu ambacho tunataka tukifahamu ni kwamba hamna mtu ambaye tunasema bana huyu ndio mgunduzi wa internet, hamna huyo mtu, kwa sababu watu wameshirikiana mpaka kufika huku tulipofika. Ila sababu au chachu kabisa ya kufikia huku ni Soviet mwaka 1957 walitengeneza satellite yao ya mwanzo ambayo ilibadilisha mfumo mpaka watu wakafika huko kwenye mambo ya internet. Kivipi? Wamarekani kama kawaida yao wanahitaji dunia wa control, wako macho, hawahitaji kupitwa. Wakahisi hivi, unaonaje kama Msovieti atakata mawasiliano, atatufanya sisi tushinde kufanya kitu chochote? Wakaandaa kupitia Wizara ya Ulinzi ya Marekani mpango maalum ambao unafanya research kubwa kutafuta nini hasa tunaweza tukakifanya katika kama mawasiliano yatakatika. Hawa walikuwa wanaitwa ARPA. Unaweza kuanza na D, ARPA. Hawa wanafanya kazi gani? Walikuwa kazi yao ni research, wanafanya research kutafuta nini tufanye kama itatokea mawasiliano ghafla amekata. Na kweli baadaye wakaweza kufanikiwa kuandaa mtandao ambao ulikuwa umefanya ndio kama alama ya mwanzo ya kuwepo kwa internet mwaka 1969, ambapo kompyuta mbili ziliunganishwa pamoja na ikawezekana kutuma meseji kutoka California kuelekea Stanford na ikafika. Kwa hiyo mwaka huo ndio mwanzo wa connection ya internet, tunaweza kusema kuwa imeanzia hapo. Ama kutabiri, kuna mtu mmoja anaitwa Tesla, mtu ambaye ametabiri vitu kibao katika upande wa teknoloji. Mwisho wa siku alihitaji hata kutengeneza umeme urushwe kwa kama tunavyorusha vocha. Ila watu, unajua watu wa serikali nao mambo yao wanajua wenyewe, wakaona maslahi hapa hayaji, wakamzuia. Wakasababisha wao sijawezekani, wakaleta sababu kibao, sababu zisizokuwa za msingi, lakini inawezekana umeme kusafirishwa bila ya nyaya. Usiniulize vipi, angalia YouTube huko utapata. YouTube service unao ndo dunia ya. Angalia huko utatengeneza. Si hatujui kwa sababu tupo kwenye electronics. Tungekuwa kwenye electronics tungekutengenezea mtambo ambao unarusha umeme pasina nini? Pasina nyaya. Ushajiuliza chaja ya wireless inafanya kazi gani? Kuna chaja za wireless sasa hivi zimetengenezwa. Zinafanyaje kazi? Kwa maana yake ni chaja imerushwa, maana yake chaji inarushwa. Kwa umeme kurusha inawezekana, ila mchezo umechezwa pale, ikiwekwa sheria ngumu pale, hata wewe mwenzangu na mimi ukianza kukaa chini ujifanye usijigundue mtambo wa kurusha umeme, unafunguliwa mashtaka chungu mzima, unaambiwa karibia milioni kidogo. Kwa sababu gani? Hawataki, kwa sababu inaonekana internet au mambo ya umeme itakuwa bei che zaidi ikifanywa hivyo, kwa sababu alitaka asambaze umeme bure ulimwengu mzima. Tuachane na bwana anaitwa Tesla, mgunduzi wa kila kitu, anamuita hivyo katika ulimwengu wetu, kwa sababu mambo yetu ya teknolojia yote huyo bwana aliongelea kipindi hiko na alifanya mengi kipindi hiko. Tuende kitu kingine. Kuna kitu kinaitwa IP address. Hivyo unajua kuna kitu kinaitwa IP address. IP address ni nini? Tumesoma internet inajiunganisha mimi na wewe na wale na wale na kila kitu. Lakini unajua kwenye kuungana zaidi ya mtu mmoja kuna kitu kinaitwa kufanana majina. Mimi naitwa Muharram, wewe unaitwa Muharram. Mimi naitwa NK, wewe unaitwa NK. Napotuma ujumbe kutoka kwenye kompyuta NK kwenda kwenye kompyuta NK, yani ujumbe utajuaje kama ujumbe huu unaenda kwa kompyuta ya NK wakati kuna NK zaidi ya mmoja?
NK gani unamkusudia. Kuna NK wa kwanza, wa pili, wa tatu. Basi na kuweka namba 1, namba 2, namba 3. Mimi nitajuaje NK? Katika upande huo, ili kuondosha tatizo hilo, wakaandaa kitu kama unavyoona namba ya simu. Kila mtu ana namba ya simu, ili upige simu kuna namba yako, hazifanani hizi namba. Kwa na katika kompyuta wakaweka namba maalum zinaitwa IP. Nadhani hapo umeshanielewa. Kwa ukisikia neno IP maana yake hivi ni namba ambazo zinafanana na namba ya simu lakini zinahusu kompyuta kwa lengo la kuwa mtu anapotaka kuzifika au kuwasiliana nazo azifike pasina utata, kukosa kosa kufika njia, yani njia kukosekana. Inaitwa IP. Neno address maana yake ni anwani. Kwa maana ndio namba ya kompyuta yako. Maana mimi nikipata IP ya kompyuta yako ninaweza kutumia message ikakufika hapo kwenye kompyuta yako maadamu upo kwenye internet. Sasa swali, naweza kuihack kompyuta kupitia IP? Wengine watakwambia haiwezekani. Lakini ukweli ni kwamba inawezekana nikaifika kompyuta yako kupitia IP. Ila akisema haiwezekani inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, kuna uwepesi wa kuhama IP kuja kwenye IP nyingine. Kwa hata kama atakuhaki ni rahisi kuhama mtandao ukatoka kwenye umiliki wa aliyekuhaki. Vipi? Umehakiwa, unahisi kompyuta yangu imehakiwa. Ili start, kikawaida unapo restart computer IP ina change, inapowaka inawaka upya, inachukua IP mpya. Na tukisema IP ni special kwa ajili ya internet, maana yake IP wakati hujajiunganisha na internet hauhusiana na masuala ya IP, haina haja IP. Kwa sababu ukapata tamia IP yangu inaitwa nini wakati wewe hauna kabisa internet yenyewe. IP unapewa unapotaka kujiunga na internet. IP inatolewa na shirika ambalo wewe umefanyaje? Umejiunga masuala ya internet. Kama kwa watu ambao wanatumia Wi-Fi, IP inatolewa kwenye router yako ambayo umeiconnect kwenye kompyuta moja kwa moja inatolewa automatically, unapewa IP. Tukisema automatically maana kuna njia mbili za kutoa IP. Kuna IP inatolewa automatically, kuna njia ya pili ni kwamba IP inatolewa wewe mwenyewe unaandaa. Sasa nikitaka nitoe IP mwenyewe inakuwaje automatically inakuwaje? Automatically kuna kitu kinaitwa DHCP katika router. DHCP ni kifaa au ni program au ni kitu ambacho kinakusaidia wewe au kinasaidia router kugawa IP kwa kila kompyuta zilizoungana katika router au zinazochukua net kwenye hiyo router pasina kurudia namba moja mara mbili. Sijui umenipata hapo. Kwa mfumo inamaanisha hivi, ninao uwezo wa kuseti mwenyewe IP yangu nikaifanya router isitoe IP yoyote. Hiyo inaruhusiwa, na hapo utakuja katika upande wa kutengeneza IP wewe mwenyewe. Na ili utengeneze IP lazima ujue IP inatengenezwa vipi, kwa sababu sio simple tu naandika pa. Nitakusaidia mara kitu kimoja tu, ni kwamba utakuta kuna namba 192.168 huko kwenu sio inakuwaje? Kuna moja, namba yako ya kompyuta iweke kutokea hapa kwenye baada ya moja kwenye namba inayokuja baada ya moja, utakuta kuna moja hapa, moja moja au moja mbili au moja tatu. Hiyo namba ya mwisho hapo ndo unatakiwa uchange, uweke namba yako ya IP ya kompyuta yako unayoitaka. Yaani kwa mfano naweza nikaandika 198.168.1 5. Kwa namba 5 ndiyo IP yangu mimi ya kompyuta. Ndio tunaambia mimi kama sielewelewi jamani pale. Njoo hapo. Nikifungua kikawaida, nikifungua CMD nikaandika CMD nikaandika hapa IP config itanambia kompyuta natumia IP gani. IP yangu ni hapa, sina haja kuificha kwa sababu tutaongelea mambo hayo. Hii hapa imeishia namba 6. Labda mimi sitaki namba 6, watu washaiona, nataka ni change. Na sitaki kompyuta ni restart. Nitakuja hapa katika upande wa internet hii, nitakuja hapa nitaambia bwana nifungulie mambo ya internet. Nitakuja kwenye adapter option, nita right click, nikienda kwenye properties nitachagua IPv4. Sasa natumia IPv4 kwa sasa hivi. Nitatumia properties. Angalia hapa kuna use the following IP address. Kwa nikiweka tiki hapa inaniruhusu kuhama IP. Kwa nitaandika hapa IP ninayoitaka. Kwa nitaandikaje? Nitaandika 192, hii ni lazima, 168. Hapa nitaandika moja kwa mtandao wangu mimi, kutokana na mtandao ambao umepewa huko au unaotumia ni ngapi. Maana mwingine hapa unaweza kukuta 2, unaweza kukuta 3, unaweza kukuta 4. Unaipataje namba hii? Unapofunga router automatically yenyewe inatuma IP address. Andika IP config kama nilivyoandika mimi kwenye CMD, afu angalia namba 3 ilikuwa ni ngapi. Yaani mimi hapa nilivyoandika CMD, nakupa njia nyepesi, usipate tabu kuumiza vichwa wewe. Nikiandika IP config, angalia hapa katika IP kuna nimekuta hapa kuna 192, kuna 168, afu hapa kuna 1. Kwa maana mimi hapa siruhusi kuweka 2 kwa sababu nikiweka 2 maana yake nimehama mtandao, sio mtandao huu ambao mimi nimepewa na shirika langu.
Kwa sitoweza kujiunganisha na internet. Kwa nitaandika 1. Namba yangu ya kompyuta nitaandika hapa. Je, kwa nitaandika hapa ndo nitaweka namba yangu. Kama nataka 5 nitaweka 5. Nataka 6 utaweka 6. Nataka 7 nitaweka 7. Nataka 20 nitaweka 20. Mwingine ananiuliza naruhusiwa kuweka namba 1? No, hauruhusiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii namba 1 hapa inatumika kama default gateway, au namba 1 hapa inatumika kama ni namba inawakilisha router yako. Kwa hiyo namba 1 ni kompyuta au ni kifaa iko cha router ambayo kinakuja wewe internet ndio kinapewa namba 1. Kwa hiyo namba zingine zitakuja au kompyuta zingine zitaanzia 2 kwenda mbele. 23, 28, 200, 800 utajua mwenyewe. Mwisho 255. Okay. Tukisema namba 1 inahusiana na router, mwandiko huu, hii IP ambayo inatumika na router hii ndio inaitwa gateway hapo. Subnet ukibonyeza tu hapa yenyewe inajiweka. Default gateway ni hapo. Hii namba ambayo tumetaja huku juu, hii ambayo tumesema hii ni special kwa ajili ya router, hii ndio inaitwa gateway. Anakusudia namba ambayo kompyuta yako itachukua internet kupitia namba hiyo, itatoka kuelekea kwenye internet kuu. Kwa hapo kwa mimi default gateway yangu ni 11, maana yake hii ni namba ya router. 111 ndio namba ya router. Haina athiri, usijali kuathiri. Yaani wewe kujua namba yangu ya router haikuathiri chochote, wala huwezi kuniathiri chochote, kwa sababu kuna namba yenyewe ambayo ndio ina madhara. Mtu anaweza akachunguza data zako zinazopita kupitia namba hiyo ambayo sasa hivi hatuiongelei. Au kama upo kwenye Google, andika my IP address au andika my IP, utakuta Google inakuletea minamba minamba kibao. Hiyo namba ni namba muhimu sana, utakuwa uisave vizuri na wala sio mzuri ya kumuonyeshea kila mtu, kwa sababu mtu akifika anao uwezo wa kuchunguza kompyuta zote zilizoungana au zinatumia internet hiyo iliyokuja hapo kwako. Hatuongei sana, sisi tumekugia tu dondoo, hatuendi mbali ndani huko mpaka ukachoka. Kuna wengine wanataka tu ajue nini computer, nini internet, somo letu nini internet, yani maana ni introduction. Baadaye wanataka kuiva, tutakwambia zaidi. Okay, kuna kitu hapo kushuka chini, kuna kitu kinaitwa DNS. DNS ndio nini? Kwa mpaka hapa sasa tutaongelea kuna kitu kinaitwa IP. Tumejua IP ni namba ya kompyuta iliyojulikana kwenye internet, ili kompyuta yako isijirudie, kwa sababu ikijirudia haitopewa net. Yaani kwa mfano hapa nikiweka namba 1 hapo, kompyuta yangu haitojiunga na net, na nikiweka namba 2 itakubali kama hamna kompyuta ambayo ina namba 2. Kwa hiyo vizuri ni kwamba andika IP config hapa, ikishakuja weka namba juu ya hii ambayo naikuta hapa, au kisia katika sehemu uliopo kompyuta ambazo zimeungana zipo ngapi, ili uweze kuvuka namba iliyopo. Sijui umenipata hapo. Yaani maana yake kama mimi kompyuta zangu labda zipo 10, kwa maana nitajua kompyuta mwisho itakuwa 10. Kwa hiyo mimi nitaweka kuanzia 20 kwenda mbele. Kwa hiyo nitakuwa nimekwepa, nitajua kabisa kuanzia 20 hamna mtu ambaye atachukua IP kuanzia 20, kwa sababu kompyuta yangu mimi imeanza ngapi? Labda mtu aseti mwenyewe kama nilivyoseti mimi. Na kikawaida ukiona inakataa itakwambia kama umeseti namba ambayo ipo inatumika haitokubali. Kwa maana yake utaweka namba ambayo haitumiki. Hii tupo hapa. Kuna kitu kinaitwa DNS ndio nini? DNS ni nini? Kwenye DNS ni kitu chepesi simple. Ni hivi, kompyuta yako inavyozungumza hiyo tofauti na wewe unavyozungumza ujue. Kompyuta haijui sijui IP address, hivi vitu vyote tulivyoandika sisi hapa, you can get IP si kitu gani, hivi vitu vyote kompyuta haijui, haisomi hivyo vitu. Lugha ya kompyuta ni namba. Kwa mfano nikija hapa nikamwambia bwana niandikie Google, nikaandika hapa Google. Kiarabu, nitaandika Kiingereza Google. Kompyuta haijui kitu kinaitwa Google. Kwa hiyo nitabonyeza hapa pap, itanifungulia Google. Imefunguaje wakati kompyuta haijui Google? Kompyuta haijui Google. Kompyuta inajua minamba minamba. Ndio nini bwana tuelewe. Sasa sana wewe, sijui umekutana na mzungu, sijui umekutana na nani huko. Mwenzio anaongea kitu kingine, wewe ima unaelewa kitu kingine au uelewe kabisa, unasikia kizunguzungu tu. Anakuambia sasa nataka water, wewe tena unakuja anasema sija ameota, ameota nini huyu? Mbona simuelewi? Asemi ameota, anasema anataka water, maana yake anataka maji. Sasa kwa nini wewe umemuelewa anaota? Kwa sababu wewe umepeleka kwenye lugha yako wewe. Wewe unajua ota hiyo itakuwa anakusudia kuota. Umetafsiri automatically kupitia akili yako ukajua wewe itakuwa anakusudia kuota, itakuwa labda leo ameota ndoto mbaya huyu. Kumbe mwenzio hakusudii hivyo, anakusudia anataka maji. Kwa kwenye kompyuta hivyo hivyo, unapoandika sijui Google, Google yenyewe kawaida haijui Google, yani neno herufi, kitu kinachoitwa herufi hakijulikani kwenye kompyuta. Kompyuta inazungumza kwa lugha binary. Binary maana yake ni lugha ya number. Lugha ya number maana yake ni mwisho wake 0 1. Yaani sikusudii 0 1 ndo mwisho ndo lugha ya namba imeishia, no, bali nakusudia lugha ambayo inatumika na kompyuta inaishia kwenye 0 1. Ndio nini? Yaani sasa na unavyozungumza unapohesabu 1 2 3 mwisho 9 sijui huko. Kompyuta inahesabu mwisho 1 tu, haizidi hapa, hamna 2 wala 3. Najua watu wanielewa. Sasa imekuwaje mpaka imefika sasa hivi tunaona minamba yote, vitu kibao tunaviandika, inakuwaje? Watu wamekaa chini wamefikiria. Kama ulivyokaa chini kuandika namba zako hizo 9, ukafika kipindi unaandika mpaka bilioni. Unaandikaje bilioni wakati namba zako wewe mwisho 9? Wewe namba yako mwisho 9 tu, umegewa 0 mwisho 9. Bilioni unaandikaje? Kwa hiyo unakusanya minamba na minamba na minamba. Kwa hiyo na huku kwenye binary language kuna kipindi unakusanya minamba na minamba na minamba na minamba. Na ndio maana ukiingia katika kitu kinaitwa registry editor utakuta kuna minamba na minamba na minamba na minamba. Na ukitoa namba moja umeharibu, kwa sababu sasa umeambia kompyuta fanya hivi, kwa sababu kompyuta inasoma namba. Kwenye kompyuta somo jepesi ni kwamba ukiandika 0 manake hapana, yani usitekeleze. Ukiandika 1 manake tekeleza. Somo limeanzia hapo. Kwa maana unasema kwamba bwana andika 0 manake zima. Akikwambia andika 1 manake washa. Kwenye kompyuta lugha yake inasomeka hivyo. Sasa ugumu uko wapi? Tukisema tuzungumze kompyuta inavyozungumza, ili niingie Google ilibidi sasa niandike minamba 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 ambayo inahusu IP ya Google au IP ya server ya Google. Si tumesema kuna kitu IP ambayo namba maalum inawakilisha mawasiliano. Kwa maana hata nikitaka niende Google kuna namba yake maalum ambayo inawakilisha mawasiliano ya Google. Kwa nini mimi naandika Google? Naandika Google kwa sababu baadaye wataalamu walikaa chini wakasema, bwana, tukisema watu waandike minamba minamba hapa, kazi hapa, mtu akuhifadhi namba hapa hayupo. Mtu namba mama yake hajahifadhi atakuwa namba ya Google bwana. Iko kitu hakiwezekani. Kwa nini kinahitajika? Wakakaa chini wakatafsiri minamba minamba yote wakaiwekea dictionary au wakaandaa kitu ambacho kinafanya kazi ya kutranslator. Yaani kinafanya kazi kama ni translator au ni kama translation, inafanya translation, inatoa neno. Wewe unaongea bwana, mimi naenda, mimi nitaondoka hapa leo kazini, nitafika nyumbani kama saa 4, mwambie. Kwa hiyo tena yule kule anafanya kazi, I'm sorry, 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 sorry. So yeye anasherehesha, anamsherehesha mzungu, na mzungu akiongea kule sorry, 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 anakwambia wewe bwana, huyu anasemaje? Yeye mambo hayo hataki, na leo kuanzia leo wewe kazi hauna. Kwa kuna mtu ambaye anafanya kazi ya kufanyaje, ya kutafsiri. Mtu ambaye anafanya kazi ya kutafsiri katika ulimwengu wetu sisi, kati ya kompyuta na mtumiaji wa kawaida, ni kifaa kinaitwa DNS. DNS ni server. Yaani hii ni server ambayo imeandaliwa, kazi yake ni hivi: unapoandika Google yenyewe inaenda ina set neno Google, inaambia kompyuta bwana, neno Google inamaanisha namba fulani. Kuna kitu kinaitwa ping katika upande wa internet. Kuping ndo nini katika upande wa network? Kuping ni hivi: kompyuta yangu hii nimeunganisha kila kitu, nimeweka internet. Labda sina browser au sina vitu vya kujulisha kama internet ipo au haipo. Wanafanya mafundi, watu ambao wanasomea ufundi. Nataka nijue, je, internet inafanya kazi au haifanyi kazi, au kuna tatizo fulani au kuna nini. Nitafanya kitu kinaitwa ping, yani nitajaribu kufungua mtandao fulani, kufika mtandao fulani. Utakaponigia majibu nitajua internet kwenye kompyuta ipo, isipokuwa tu tatizo ima browser hauna au kuna kitu tu kinasumbua, lakini kompyuta ina internet. Kivipi? Hapo utaandika kitu kinaitwa ping, alafu utaandika 8. Angalia, katika kuandika anwani za kompyuta tofauti unapoandika na anwani za simu, unaandika tu 8 8 8 8 8. No, andika 8 0 nini point 8 point 8 point 8. Hii ni address ya Google. Maanake nikipiga hapa sasa hivi kompyuta yangu itaenda moja kwa moja mpaka kuifika server ya Google na kunigia majibu kama hiyo server ipo inafanya kazi au haifanyi kazi. Kwa hiyo imeniletea majibu. Ikikwambia hapa bwana, packet imerudi kama ilivyoenda, hamna hata moja iliyopotea, maana yake inamaanisha connection iko vizuri. Angalia hapa kuna lost, hapo kuna received. Inatakiwa received iwe 4 na hamna kitu kinaitwa lost. Inamaanisha hivi kompyuta yako imeconnect fresh, yani kompyuta yako imeconnect vizuri na ina internet. Kwa kama unashindwa kufika kwenye internet, angalia tu tatizo lingine, ima itakuwa browser hauna na vitu vingine. Muda gani natumia? Kuna kipindi inatokea mtu anakwambia bwana, kompyuta yangu mbona siwezi kufungua internet au sijui nini, lakini nataka kujua je, internet ipo haipo, kwa utatumia neno hilo ping. Kwa hiyo DNS kazi yake ndio hiyo, ni kutafsiri Inakufanyia kazi ya kutafsiri herufi kwenda kwenye namba, namba kwenda kwenye herufi, yani inamtafsiria kompyuta, sio wewe, kwa sababu wewe hujui. Kwa maana unapoandika Google, DNS inafanya kazi ya kutoa neno Google kuliingiza kwenye namba ili kompyuta ijue kama huyu bwana ana search kitu gani, ili kompyuta ikutafutie. Nadhani mpaka hapo tumemaliza kwa tafiti ndogo. Kwa hiyo tumesema default, tumemaliza vitu hivyo. IP address ni namba ambayo kompyuta inatumika kujua kompyuta zingine au kuungana na interneti, na default gateway ni namba ambayo inatumiwa na router kufanyaje, kuingiza internet kwenye kompyuta zako. Yaani sio kuingiza, yani inatumiwa na router ili wewe upate nini, internet kwenye kompyuta zako. DNS ndio hiyo. DHCP ni kifaa ambacho kinafanya kazi ya kugawa IP address automatically kama utakuwa unatumia router, yani kama hujaseti wewe mwenyewe IP address. Kuseti mwenyewe IP address, tumesema unafungua sehemu ya internet, unakuja hapa ambapo ipo katika IPv4 hapo, njoo hapa hapa, itakuwa imeandikwa hapo, imewekwa hapo, mwambie njoo weka hapa, andika IP zako unazozihitaji, na hapo utaandika DNS. Najua utakuwa na DNS, andika DNS server ya Google ya hapa ya bure tu 888. Kwa kumbe ile 88 ambayo tuliandika kule wakati tuna ping ni namba inawakilisha server ya DNS ya Google.